Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mama Dangote pamoja na mwanaye kipenzi ambaye ni Diamond Platnumz. Moja ya video ambayo ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ikampelekea atie neno lake ni baada tu ya mjukuu wake ambaye ni NJ au Nasibu Junior, mtoto wa Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch kuonekana ana wivu sana. Yaani mtoto huyu anaonea wivu mpaka dada zake. Diamond Platnumz kwenye video hii ameonekana akiwa amelala akiwa na mwanaye TIFFAH pamoja na anko wake TARAJI, na amewakumbatia kweli kweli, jambo ambalo limempelekea NJ kuona wivu na kwenda kumsema kwa Taia, jambo ambalo limempelekea Mama Dangote naye atie neno akisema kwamba hata watoto wana wivu jamani, hata watoto wana wivu jamani. Nasibu Junior anamwambia TARAJI Platnumz atoe amri moja tu kuhusu jambo hilo ambalo baba yake analifanya, kisha akaweza kuposti moja ya video hii hapa.
Hug that. Hug that.
Mhm.
Tia, stop the guy.
Yeah? Huh?
Stop guys.
Stop hugging him, guys.
No.
Stop hugging.
Maskini.
Stop hugging. Stop hugging. Stop hugging.
Stop hugging.
Okay, come.
No, stop hugging.
Big stop hugging.
Big stop hugging.
Na fikiri umeweza kumtazama Diamond Platnumz nini amefanya. Diamond Platnumz akiwa na wanaye, mtoto huyu anaonekana na wivu sana, anaonea wivu sana wadogo zake. Lakini jambo ambalo limepelekea wadau mbalimbali wazungumze ni baada tu ya Nillan kuwa na mishemishe zake, yani kuwa yuko bize na mambo yake. Wakati mwingi sana Nillan ameonekana kuwa bize sana na vitu vyake, amekuwa bize akifanya mambo yake. Sasa wadau mbalimbali wamekuja wakaandika maoni yao mengi sana kuhusiana na suala hili la Nasibu Junior kuonekana anamwonea wivu mpaka dada yake. Kama huyu hapa, yeye alikuja akaandika maoni yake akasema kwamba I love you Nillan, she is a mind your business. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukiwa busy na mambo yako kama Nillan hautaacha kunenepa jamani. Ukiwa busy na mambo yako kama alivyo Nillan basi hautaacha kunenepa. Nillan hana hata habari, apendwe asipendwe, mtajijua wenyewe, yeye yuko bize na mambo yake. Unaambiwa Nillan ni moja kati ya watu ambao hawana habari, apendwe asipendwe, yeye hilo halimuhusu, yeye yuko bize na mambo yake. Hilo ndo dume halinaga mambo ya kudekadeka, hata kama mama yake yupo hivyo hivyo. Unaambiwa Mwanaume bwana sio mtu wa kudekadeka kama mwanamke. Kwa hiyo ni kama vile Nasibu Junior wanamchukulia kama vile anadeka deka sana, inapaswa afate nyenendo za kaka yake Nillan, yani yeye huwa yuko bize sana na mambo yake. Lakini Diamond, wekeza kwa Nillan, hautajuta. She is businessman, mind your business. Lakini Nillan, she is the best. 2024 nataka kuwa kama Nillan jamani, yani awe busy na mambo yake. Lakini Nillan always minding your business, this is a love. Lakini Nillan, Mungu akutunze, waaibishe wanafiki. Kinachompenda Diamond anakupenda, ninachompenda Diamond Platnumz anakupenda. Yani Nillan amekuwa akimwagiwa sifa sana kwamba yeye ni mtu ambaye yuko busy na shughuli zake, yuko busy na mambo yake, hataki mambo ya kudeka deka, hataki mambo ya nini, yeye yuko busy na mambo yake. Lakini huyu hapa katika familia lazima kutakuwa na katoto kamoja ambako kako busy na mambo yake, yaani kwenye familia hiyo lazima itokee. Nillan yeye alishaga zoea, hana shida, ila haka Kajaluo eti stop gain jamani. Lakini roho za Kijaluo tunazikemea jamani. Huu mwaka badilika, ukawe bize na mambo yako kama Nillan, hakika wanafiki watajitenga na wewe. Huu mwaka ukibadilika, ukiwa bize kama alivyo Nillan, basi wanafiki watajitenga na wewe, utakuwa umewaumbua wanafiki. Hayo ni baadhi ya maoni ya wadau mbalimbali, na maoni ni mengi kweli kweli kuhusiana na video hiyo ambayo imepostiwa na Mama Dangote, lakini sisi tumeweza kupitia maoni, baadhi ya maoni tu ya mashabiki mbalimbali ambao wameweza kuyaandika na tumeyapata kwa uharaka. Na wewe nakusihi andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.